Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache kulike, comment na kusubscribe. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Wiki hii ndani ya CGM4 Online TV tutakuwa na
Mimi nilivyoambiwa huyu anatembea, kweli nilifunga safari nikarudi kumuona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Sawa.
Maana mimi nilimpeleka kwa mganga wa kienyeji, alikuwa hajitambui, yuko hoi, na ngeze nikamwambia hivi, yani wewe subiria muda wowote kwako kuna msiba tutangaza pale. Maana yule mtu tayari ameshafanyaje?
Shafariki.
Yule ameshakufa pale. Nilitaka tu kukatisha tamaa, maana yuko hoi yule, hawezekaniki. Mimi ni Mkatoliki kabisa, lakini huyu ni Mpentekoste. Ila kulingana na imani nilivyomuona, hakika huyu hata mimi nasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Amefanya kazi. Kwa hiyo huyu nilivyomuona mpaka sasa na naendelea kumuona, kweli Mungu ni, jamani, Mungu yupo. Kwa sababu hata waganga wa kienyeji tuliokuwa tumewakimbilia wameferi.
Sawa.
Ila Mungu amefanyaje? Ameponya.
Kwa tofauti na kumpeleka mganga huyu kwa mganga wa kienyeji, ushawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Ndio, tena mara nyingi.
Ule.
Mara nyingi kabisa, hata mimi nilikuwa naenda.
Mimi kwa imani, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu, lakini mimi kwa kweli imani ilikuwa ni ndogo.
Sawa. Mchungaji, imani ilikuwa ni ndogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sawa.
Yaani kwana nikiwaza mdogo wangu alivyokuwa na mpaka sasa, yaani kuanzia sasa sina mchezo tena kwa Mungu.
Amen. Yes, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Live moja kwa moja kutoka Bwelanka hapa wilaya ya Buhigwe. Jina langu Baraka Leonard. Hii ni CGM4 Online TV. Tuko na watumishi wa Mungu, kuna shuhuda mbalimbali wanataka kushuhudia kile Kristo alichokifanya kwa ajili ya maisha yao. Unaweza usiamini ukafikiri ni ndoto au maono, unasema haiwezekani, lakini sikiliza shuhuda hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, unaitwa nani?
Milele amina. Kwa majina naitwa Emilia Ernest.
Kuna watu wanaelezea jinsi ulipata na changamoto, ilikuwa ni vipi?
Ndiyo, nilipata shida.
Sawa, ilikuwa changamoto gani hiyo?
Kwa sina fahamu.
Ulikuwa unafahamu?
Ndiyo.
Sawa, ulipataje ufahamu baadaye?
Niliombewa.
Uliombewa ukajikuta umefunguliwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza kumwambia nini Yesu kwa kile ambacho amekufanyia?
Namshukuru sana Mungu.
Sawa, kuna watu hawaamini kama umefunguliwa, wanaona kama maono. Unaweza ukawaambiaje? Wanakutazama sasa hivi duniani.
Nawaambia waamini kuwa nimefunguliwa.
Aliyekufungua ni nani?
Yesu.
Umeokoka?
Ndiyo.
Unasali kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Tuko na baadhi ya ndugu ambao walihusika na ndugu zake wa karibu, wanaweza kaelezea hali aliyokuwa nayo. Wanazungumza alikuwa na hawezi, alikuwa hana fahamu, hawezi kuelewa chochote. Nafikiri naposema kuelewa chochote tunaweza kuelewa. Sasa ndugu zake wapo, wanaweza kutuelezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina,
Naitwa Asebius Stefano Kinibo.
unamfahamuje huyu dada na unaelewaje kuhusu huyu dada?
Kwa kweli mimi jamani, kwa macho yangu haya mnavyoniona, huyu nilikuwa simfahamu. Huyu mama alivyokuja kwenye gari, walipokuwa watatu, wamama hawa wawili na huyu mgonjwa.
Sawa.
Mimi hapo kwenye stendi yetu hapo tunabeba nani mabodaboda kwa kutumia foleni.
Sawa. Sawa.
Sasa ikawa ni zamu yangu ya kubeba abiria.
Sawa.
Nilivyoenda wakaniambia abiria mwenyewe yuko humu kwenye gari, ila zunguka kule ulete bodaboda, hawezi kufanyaje kusimama. Kumwangalia hivi, mimi mwenyewe kwa kweli nilikata tamaa. Nikasema huyu wala hawezekaniki kufika mahala popote. Wakasema hamna, twende baba hivyo hivyo. Nikasema huyu hawezekaniki. Wakasema hamna, nawezekanika, wewe peleka. Eh bana, nikaenda pale, wamama wawili wakaenda wamemshika na huyu huyu, tukaja mpaka kwa huyu Ngeze. Tulivyofika hapa wakaniambia sasa bwana anapelekwa kwa mganga wa kienyeji, tunaomba tusaidie. Nikasema mimi kwa huyu siwezi kumrudisha kwenye nini, kwenye pikipiki, siwezi kabisa kumrudia tena kumbeba. Wakasema hamna, nenda. Basi wakanishauri shauri, tukamnyenyua tunampeleka. Eh bana, kwa kweli Mungu ni mwema kwa kweli. Kweli mimi sio mtaalamu wa kujua vifungu vya Biblia, ila vile wanavyosema kwamba Mungu kuna nabii aliyowaacha hapa duniani wakafanye kazi, ni kweli hakika Mungu anafanya kazi. Na wale wanaoamini kwamba Mungu wa sasa hivi eti hana nani, Hana majibu ya hapo kwa hapo. Hilo wasahau. Mungu mpaka sasa bado anatupigania. Mimi nilivyoambiwa huyu anatembea, kweli nilifunga safari, nikarudi kumuona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Sawa.
Maana mimi nimpeleka kwa mganga wa kienyeji, alikuwa hajitambui, yuko hoi, na ngeze nikamwambia hivi, yani wewe subiria muda wowote kwako kuna msiba tutangaza pale. Maana yule mtu tayari ameshafanyaje?
Shafariki.
Yule ameshakufa pale. Nilitaka tu kukatisha tamaa, maana yuko hoi, yule hawezekaniki. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu Bwana, kweli huyu mtumishi Eliud japo kwa simjui anakotoka, kwa kazi alionayo hakika na upako wa Mungu, kwa jinsi nilivyomuona. Maana huyu alikuwa amesha, yani mimi nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa kwa macho yangu. Mimi ni Mkatoliki kabisa, lakini huyu ni Mpentekoste. Ila kulingana na imani nilivyomuona, hakika huyu hata mimi nasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Amefanya kazi. Kwa hiyo huyu nilivyomuona mpaka sasa na naendelea kumuona, kweli Mungu ni, jamani, Mungu yupo. Kweli wale ambao hawamwamini wamkimbilie Mungu. Mimi kwa kweli sina mengi zaidi, mengi niliyoyaona ni hayo.
Sawa, wewe unasema ulihusika kumpeleka kwa mganga wa kienyeji. Ulimpeleka safari ngapi?
Mimi kwa kweli nimpeleka safari moja.
Kwa
Mimi nilimshusha pale kwenye gari, nikamleta hapa, wakasema nimpeleke tena kwa mganga wa kienyeji, nikampeleka. Ila wakati wa kumrudisha mimi sikuenda kumchukua.
Sawa. Sawa, unawaambia nini wale ambao hawajamwamini Kristo na bado wanatumainia waganga wa kienyeji?
Kwa kweli mimi nawaambia tu, yani waachane na waganga wa kienyeji jamani, wamtumikie Mungu.
Sawa.
Wamkimbilie Mungu, kwa sababu hata waganga wa kienyeji tuliokuwa tumewakimbilia wameferi.
Sawa.
Ila Mungu amefanyaje? Ameponya.
Sawa, wewe katika maisha yako tofauti na kumpeleka mganga huyu kwa mganga wa kienyeji, ushawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Ndio, tena mara nyingi. Mara nyingi kabisa, hata mimi nilikuwa naenda.
Sawa.
Kabisa, lakini kwa jinsi nilivyoona.
Sawa.
Na kwa kujifunza kwa huyu dada, nimeona kwa mganga wa kienyeji ni kupoteza muda.
Sawa.
Tukimbilie Mungu.
Sawa. Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tuko Bweranka, wilaya Buhigwe, mkoani Kigoma. Tuko na shuhuda mbalimbali, tuko tunasikiliza shuhuda za Kristo Yesu alichofanya. Yesu Kristo siyo hayati, Yesu Kristo yu hai, anatenda kazi hata sasa. Mtumishi, neno lako la mwisho kwa wale wanatutazama kupitia CGM4 Online TV, wanahitaji kumpokea Yesu Kristo, hawajampokea, unawashauri nini?
Mimi nawashauri tu jamani, waachane na mambo mengine, na kama hapa hapa wapo ambao wanategemea miungu mingine, yani waachane navyo kabisa.
Sawa.
Wamkimbilie nani? Wamkimbilie Mungu.
Sawa.
Kwa sababu mimi huyu kwa macho yangu nilivyomuona na dalili alivyokuwa, siwezi nikaamini kama angepona bila kutumia nini dawa, kulingana na jinsi nilivyokuwa naamini. Ila kwa sasa naamini kabisa ukimkubali Mungu tayari unapona.
Amen. Sasa wewe wakati anamwombea mtumishi wa Mungu, ulikuwa na uhakika kama atakuja kupona huyo mtoto?
Amini, nilikuwa siamini kwamba atamuombea tu hivyo hivyo apone.
Ulikuwa
Nilikuwa siamini. Ila baada ya kupona, na ndio maana nikaja mimi mwenyewe kumuona hivi, huyu ni ndio yule, kumwangalia hivi ndio yeye. Nikasema kweli, hakika wewe ni una upako wa Mungu, fanya kazi.
Live moja kwa moja kutoka Bweranka. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Hii ndio kazi yetu ya CGM4 Online TV. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Hatuna la ziada, tupate break kidogo, tutarudi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina?
Naitwa Efeso, ila kwa jina lingine naitwa Ngeze Festo.
Unaitwa Ngeze Festo au Efeso. Wewe ni mtumishi wa Mungu, unasali kanisa gani?
Kanisa la Mitume.
Kanisa la Mitume.
Ndio.
Sawa, unaelezeaje kwa hii ya ndugu yako? Ni nani yako huyu?
Huyu ni dada yangu huyu.
Ni dada yako. Unaweza ukaelezea kwa wale wanaokutazama kupitia CGM4 Online TV kwamba ilikuwa ni nini hadi imekuwaje?
Huyu dada yangu kweli alikuwa ni mgonjwa. Yaani wale ambao wananisikiliza wamwamini Mungu.
Sawa. Sawa.
Sababu Mungu ni mkubwa sana.
Sawa. Ilikuwaje? Huyu alikuwa na shida gani? Changamoto gani?
Huyu dada yangu alikuwa ni mgonjwa kupita kiasi.
Sawa.
Yaani hiyo hali ambayo alikuwa nayo, alikuwa kama msugure.
Sawa. Msukule.
Sababu hicho kipindi Ilikuwa mwezi wa 12.
Sawa.
Mama mdogo kwa mara ya kwanza alisema kwamba alikimbia kwenye maombi ikashindikana. Kwa mara ya pili wakaenda kwa mganga wa kienyeji ikashindikana. Kwa mara ya tatu akaenda hospitali. Basi na hapo vikawa vimefanyaje? Vimeshindikana moja kwa moja. Ila mama mdogo pale ambacho mimi nilimshauri, nilimwambia mama mdogo, kuanzia hapo wewe njoo huku kwetu huku Buhigwe.
Sawa.
Sababu kuna baba mkwe ni mganga wa kienyeji.
Sawa.
Basi inawezekana Mungu akafanyaje?
Akatumia
Akasaidia kwangu sasa.
Akasaidia kupitia mganga wa kienyeji. Sawa.
Hali yake ilikuwa ni mbaya sana, kama vile ambavyo mimi nilikwambia mwanzo kwamba alikuwa kama msugule.
Kwa hiyo hakupata nafuu pale kwa baba mkwe.
Yani pale vilishindikana kabisa. Baada ya kushindikana, kuna mdogo wangu anaitwa Bahati.
Sawa.
Yeye yuko Kigoma, wala huko hayupo. Basi baada ya hapo Bahati alinipigia simu akasema kwamba kuna mchungaji.
Sawa.
Huyo mchungaji anaitwa Eliud.
Sawa.
Basi akawa yeye ameniambia kwamba bwana, mimi nimemwambia kwamba aje akamwombee Revota.
Sawa.
Basi mimi bwana wala sikubisha, mimi nilimkubalia yule mdogo wangu.
Akamleta.
Basi baada ya hapo mdogo wangu nilimwambia, kwa hiyo atakuja lini? Akasema kwamba kesho atakuja. Ila baada ya hapo niliangalia hali ya dada yangu Revota. Basi pale mimi sikuamini. Mimi mwenyewe nilinyosha kabisa mikono, maana yake nilijua kwamba huyu ni mtu wa kufanyaje? Wa kufa. Sio mtu tena wa kurudi duniani. Kweli tumuombe Mungu. Mungu ni mkubwa. Wote ambaye wananiona hapa tumwamini Mungu. Hata mimi mwenyewe tangia siku ile nijifunza pale pale. Mimi kama mimi ngezi nilikuwa sijategemea kwamba kama mchungaji anaweza kaombea mtu alafu tena yani asimpatie kidonge au dawa za kienyeji alafu tena mtu akapona.
Sawa.
Basi pale pale mimi nilianza kuamini moja kwa moja. Basi baada ya hapo hali ilikuwa ni mbaya, ikarudia kuwa mbaya.
Sawa.
Kuna mke wangu na dada yangu ilikuwa saa 8 ya usiku. Basi waliniita wakasema, bwana, hii hali imekuwa ni tete. Wewe nenda mwambie mchungaji kama tu ameshindwa yeye atembee aende alipokuwa.
Sawa.
Basi baada ya hapo mimi sikuwa mgaizi. Mimi nilitoka mule ndani nikamfuata kwenye chumba chake. Nikamuita mchungaji nikasema, bwana, njoo uangalie mtoto wako sababu yuko hoi. Kweli alitoka pale akaja mule ndani akamwona Revota. Yani Revota alikuwa ni mweu kabisa, yani alikuwa kabisa ni msugule. Basi baada ya hapo baada ya mchungaji mambo ya kutoa yale maneno alitamka, bwana, msihofu sababu huu ugonjwa ni mdogo. Ila dada zangu na mama na pia na dada yangu wenyewe tayari walikuwa wameshasema moja kwa moja, wala huu ugonjwa sio wa kwenda wapi? Marumba. Sisi tu tumuombe nani?
Marumba ni wapi?
Marumba ipo hospitali. Yaani hiyo hospitali mara wana Hospitali ya vichaa.
hospitali ya vichaa. Sawa.
Basi baada ya hapo sisi tulizidi kumomba Mungu. Tulimaliza karibia wiki tunaomba. Basi hali ya dada tukaona inaelekea vizuri.
Sawa.
Dada alikuwa anajigaragaza sana.
Sawa.
Yaani alikuwa sio mtu wa kuangalia. Kweli ukija ukimwangalia dada, wewe mwenyewe kabisa ulikuwa unalia.
Sawa.
Yani baada ya kumuona, yani ulikuwa unasikitika sana. Basi baada ya hapo Mungu alikuwa anatibu taratibu taratibu.
Sawa.
Vile kujiangusha sana yule dada vilipungua. Baada ya kuanguka sana alikuwa anajigaragaza kidogo tu. Haya, ukimwangalia alikuwa anaanguka chini. Basi baada ya hapo mchungaji akasema kwamba ombeni tu, yani tuzidi kuomba. Yani hapa tunaomba, huyu sio dada yenu, sema tu kama Mungu tu angesema kwamba ngoja nimuonyeshe, basi hapa tungeweza tukakimbia. Huyu sio dada yenu, huyu alikuwa tayari ameshapelekwa kwenye milimani huko. Basi sisi tuliamini, sababu kuamini tuliona utaratibu, sababu pale mwanzo na kwa sasa tuliona hali mabadiliko yapo. Basi tukaendelea kufanyaje? Kuomba. Ila Mungu sasa tuseme kwamba Mungu ni mkubwa. Baada ya hapo dada yangu alianza kukaa.
Sawa.
Mimi mwenyewe sikutegemea kwamba dada angefanyaje?
Kukaa.
Angekaa.
Sawa.
Basi pale pale mimi mwenyewe nilitoka kabisa nikaenda nje.
Nikacheza kabisa. Yani mtu angeniona siku hiyo angecheka, sababu nilienda nje nikacheza. Basi nikasema kwenye moyo sasa Mungu yupo na pia na dada yangu atapona. Na kweli vile vile ambavyo niliongea Mungu alisaidia. Baada ya hapo mchungaji, mimi nakumbuka kabisa, siwezi nikasahau. Aliandika kwenye mlango. Tena na mlango wenyewe huu hapa.
Sawa.
Aliandika, alisema nataka leo tuombe mpaka kitu kieleweke. Huyu dada yenu nataka mpaka hadi asimame, yani apone moja kwa moja. Basi baada ya hapo ilikuwa saa 9:30. Tulimwombea ndani, ikaona kwamba haitoshi, tukamleta nje. Tena tulimleta hapa.
Sawa.
Baada ya hapo tukaendelea kumuombea. Tulimwombea, ndio mara kwanza kushuhudia kwa dada yangu. Tena ilikuwa mimi nilikuwa naona ni maajabu kabisa. Dada yangu nilimuona alikaa, baada ya kukaa akasimama, akaenda kushika kwenye dirisha. Basi pale mimi mwenyewe moja kwa moja niliamini dada yangu amepona. Mchungaji Eliud, na kweli kuanzia leo yani nampongeza hata kwa Mungu abarikiwe. Basi na kuanzia hapo dada yangu Levota alianza kula. Baada ya hapo tukawa tunaenda kanisani pamoja na mchungaji. Yani ambalo lilikuwa linamsumbua Levota, yani ni mambo ya uchawi.
Uchawi.
Ni uchawi kabisa, sababu hata kuna mchungaji kwenye maombi yeye aliwahi kumwambia mama mdogo kipindi hicho alikuwa yuko kwenye maombi huko nyumbani kwao Kitambuka. Mchungaji alimwambia Levota ameshapelekwa na wachawi. Hivi kunguruma hivi walimbadilisha kuwa ndege, kwa hiyo wanamsafirisha, yani anakuwa kama ndege. Kwa hiyo wanakuwa wanamtoa kijijini wanampeleka wapi? Huko milimani. Baada ya mchungaji tena Eliud na yeye akaongea kama jinsi vile ambavyo aliongea mama mdogo, vikaonekana kwamba ni moja kwa moja dada yangu walikuwa wamempeleka kimazingira kuhusu na wachawi.
Asante, tunakushukuru kwa wale wanaotutazama, utukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Ngeze, ila kwa jina lingine naitwa Efeso Festo.
Sawa, tunakushukuru mtazamaji wa CGM4 Online TV. Unaweza ukayatazama sehemu ya pili na tatu ya ushuhuda. Ni ushuhuda kusisimua. Hakika Yesu Kristo yuko kazini, hajafa, sio marehemu, sio hayati. Yesu Kristo yu hai. Yes, tuko na dada Emilia Ernest. Ushuhuda mbalimbali tumeusikia kuhusu huyu mtoto. Hakika ni ushuhuda mzito na wa kusisimua, na unaweza usiamini, lakini amini. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye alihusika kwenye 1 na 2 kwa ajili ya kufanya maombi, na Mungu alimtumia, alimpa maono, alimpa kitu cha kufanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Na hizi shuhuda zote tumezisikia, ni Bwana aliweka mzigo juu ya mtu huyu. Anaweza hakusimulia jinsi ilivyokuwa na mpaka akaweza Mungu kumfanikisha kulifanikisha hili jambo. Una shida mbalimbali popote ulipo duniani, wasiliana nasi moja kwa moja. Wale mnaotutazama kupitia Marekani, Canada na Australia, watu ndugu zangu wa Kenya, Malawi, mnaweza mkatufuatilia pia kupitia YouTube na Facebook kwa jina la CGM4 Online TV. Unaweza ukawasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp kupitia nambari inayopita hapo kwenye chini ya skrini yako ya simu. Unaweza ukatupigia moja kwa moja kama unahitaji maombi na maombezi, kama unahitaji huduma yoyote kutoka kwetu CGM4 Online TV. Usiache kuwasiliana nasi, nasi tutakufikia popote ulipo. Sisi ni Injili, ni si Injili ni sisi. Live moja kwa moja kutoka Buhigwe, Bwelanka. Tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, utuambie huu mzigo Mungu aliweka ndani yako kwa ajili ya huyu mtu, naweza kuelezaje kwa kifupi kwa ajili
Ni very tough, ni very tough nikisema kwamba naanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa.
Cha kwanza nirudi nyuma kwanza kabla sijaja huku, sawa?
Sawa mtumishi.
Nilianza kupata maono mwezi wa 11 kuja vijijini.
Sawa.
Hasa nikawa nimekosa gia sehemu ya kuingilia, kwa niingilie wapi?
Sawa.
Ila nilipoongea na familia moja ambayo ni marafiki zangu wa karibu na ndugu zangu wa karibu, shai kuna mke wake walinikatisha tamaa sana kusema ukienda kutafariki. Sasa nilivumilia, baadaye baada ya kuvumilia kwa muda mrefu, sasa ikatokea neno moja kwa kwamba neno kumwombea mtu fulani. Bahati dada yake na huyo hapa. Akaniambia kamwombee dada yangu. Mimi nikajua kwamba ni pepo kumwekea tu mikono na kufanya kufunguliwa.
Kumbe alikuwa ni big challenge, ilikuwa ni hatari sana. Nikaanza safari kuja moja kwa moja Buhigwe. Sasa nikachukua mchomoko pale Kigoma mjini mpaka hapa Mnanila. Nilipofika pale, yule aliyokuwa amekuja kunipokea alinidharau sana. Hakunisalimia hata kunisalimia. Alinidharau sana, akajua labda sio mtumishi wa Mungu. Nicho kuna alichokisema tu kama alinivuta akasema njoo upande bodaboda twende pasipo hata salamu. Hasa baada ya kuja huku, hata njiani alikuwa na furaha na mimi. Akajua kwamba nimekuja kumdhihaki, kwamba labda sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu kwa muonekano labda nilionao. Sasa nilipokuja nikaja nikafika hapa. Sasa zile rumors zikaanza sasa kupitia ule dada, maana yule aliyokuwa ameleta ni kaka yake. Sasa walinidharau watu wengi kwenye kijiji hiki, wakisema mimi sio mtumishi wa Mungu. Walinidharau sana. Ninasema hivi, nyie ambao mnafuatia CGM4 Online TV ambao mko Malawi, Kenya, Zimbabwe, ili muweze kuamini matendo makuu ya Mungu. Wakasema sio mtumishi wa Mungu, na wengine walizania kuwa ni mganga wa kienyeji, na wengine wakazania kuwa kwamba ni Freemason. Haya ni mambo yaliyotendeka. Sasa baada ya kwenda muda sio muda, nilikuja mahali hapa, nilikuwa nimesafiri na 90,000 mfukoni. Sasa nilikuwa nimekaa hapa nikamuona huyu mtu jinsi alivyo nini na nini. Hata huyu mama mwenyewe alishawahi kusema kwamba huyu mtumishi wa Mungu nilimdharau sana, sio mtumishi wa Mungu. Nikajua kwamba amekuja kujitwisha mzigo mkubwa ambao ni mgumu kwake, ila hajui kwa kwamba mimi siwezi kujishua mzigo isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai ambaye atenda miujiza. Sasa nikamwangalia, baada ya kumwangalia binti, yule binti kifupi naweza kusema kwamba hakuwa ni mtu, ni mufu. Yesu amefufua mtu. Nikisema kwamba Yesu ameponya mgonjwa sitendi haki. Yesu amefufua mtu kutoka katika wafu. Na nilimwambia kwa kwamba amwamini Yesu na aokoke. Tulishaongea na familia yake moja kwa moja. Amefufua mtu katika kijiji cha Bwelanka, Yesu mwenyewe. Hakuwa mtu. Sasa baada ya kuwa nimeanza kumwombea na jinsi ambavyo hali iliyokuwa na pressure kuwa ni kubwa, watu wanasema kwamba tupeleke kwa mganga kienyeji. Wanamfuata hapa watu, huwa hawezi kumwombea, hawezi kupona. Sasa ili na sasa ikatokea tena challenge nyingine, rafiki yangu wa karibu tena Kigoma kama ameumwa. Sasa ililetea pressure, nikatamani hii huduma niiache, niondoke, angalau niwe muumini wa kawaida. Sasa kumwangalia yule binti sio mtu, na tia rafiki yangu wa karibu tena ameumwa. Sasa nikataka niondoke, na kazania kwa kama nataka kutoka kazi, nikaacha simu, nikaacha nguo, nikaondoka. Lakini baadaye hali ikawa kubwa, hali ikawa mbaya. Nikaenda kuomba pale chini, nikasema Mungu, ikiwa kweli upo, ninaomba basi, kama upo, naomba basi mimi nife, ardhi ipasuke, nijifukie, nipotee duniani. Niliomba hilo neno chini ya mwanzi.
Sawa mtumishi, tunachotaka kujua ni kuhusu wewe ulivyokuja kwa ajili ya huduma ya huyu mtu na hali uliyomkuta nayo, wewe uliipokeaje wewe kama wewe?
Hali niliyoikuta ilikuwa ni hali kubwa sana, ilipita akili zangu ufahamu.
Sawa.
Na kwa sababu nimeshawahi kuona Mungu anafanya miujiza pale na pale, pale na pale. Sasa na huyu dada sasa na watu hao walikuwa hawamwangalii Yesu, wananiangalia mimi. Iliniletea shida kuwaelekeza kwanza muamini Yesu. Maana alikuwa anamwamini mimi na kati mimi sina chochote. Hasa kutokana hicho kitu na hali iliyokuwa na jinsi nilivyokuwa naishi, nikajua kwamba itakuwa ni mzigo mkubwa kupona, lakini kwa sababu namwamini Mungu anafanya miujiza, nisimama neno la Mungu vizuri kabisa bila kutumia maji ya mafuta upako wala maji wala vitambara wala chumvi. Nikaamini Mungu lazima kwa kijiji aheshimiwe.
Wakati unamwombea huyu binti, kuna changamoto ulikutana nayo kabla hajafunguliwa?
Changamoto kubwa niliyokutana nayo ilikuwa ni maneno tu.
Sawa.
Kuna maneno tu, kuniita labda mganga kienyeji au Freemason. Baada ya kufungulia ndio wakaanza kusema maneno kwa haraka sana.
Sasa kitu ambacho nikiona kabla hajafunguliwa, niliona mwanga mkubwa, nuru kutoka mbinguni, mfano huo mkono wangu ukitoboa bati, ukiingia ndani ya hii nyumba. Nilikuwa bado sijamuombea. Hii siri nimeitoa leo kwenye chombo cha habari. Niliona mwanga ukitoboa bati na ukaangukia pa sebuleni. Nikajua huu ni mkono wa Mungu. Sasa pale nikajiamini kwa kwamba hapa inabaki heshima kwa kijiji hiki na wilaya hii. Sio kijiji hiki tu, na wilaya nzima na ya Buhigwe. Hata wanatokea watu wa Munguruka, wapi hata Dar es Salaam, kuna damu ya kutoka Dar es Salaam. Sasa hiyo baada ya kuwa challenge ilikuwa kubwa, lakini baada ya kuona ule mwanga mkubwa kutoka juu umepasua mwanga, umepasua bati, nikajua Mungu, huu ni mkono wa Mungu na Mungu anamponya.
Sawa, tunashukuru mtazamaji wa CGM4 Online TV. Huyu ni mtumishi wa Mungu Eliud John. Tuna shuhuda mbalimbali kupitia channel yetu ya CGM4 Online TV. Unaweza ukatazama, ni vitu vingi Mungu amevifanya kupitia mtumishi wa Mungu. Ziko shuhuda mbalimbali. Yuko kijana Bahati ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 7, lakini Kristo Yesu alimfungua kupitia mtumishi wa Mungu. Tunaye pia Eliud ambaye alikuwa hawezi, alikuwa amepotezwa na yeye katika wilaya ya Kibondo mkoa wa Kigoma, lakini Kristo Yesu alimrejeshea. Tazama shuhuda zote, na hii ni shuhuda nyingine, ziko nyingi. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya CGM4 Online TV. Tunazo shuhuda nyingi, tunazo huduma nyingi, tunaweza tukakuletea. Mtumishi wa Mungu, kuna kitu nataka tukuulize kuhusu huyu binti. Baada mpaka ikatokea kuja kupona, ulijisikia nini baada ya kuona matumaini ya kupona huyu binti?
Ya mpaka anakuja kupona, cha kwanza niliona nuru kutoka mbinguni, yani mwanga kama mkono wangu ukipasua bati. Nikajua kabisa Mungu hapa lazima, hapa Mungu ameshuka.
Ameshuka.
Na nikamwambia mtoe kwenye nyumba hii, muhamisheni huko. Wakaanza kumlaza pale ambapo niliona ile nuru na ule mwanga. Kwa hiyo pale nikawa na furaha, wanalia kimya jua langu. Ndio maana nikawa napiga kamera pale na pale ili kutunza nini?
Kumbukumbu.
Ushuhuda. Nikawa na uhakika ninachokifanya kwa sababu nimeshaona nini. Sasa hapo nikawa nimeshakuwa na uhakika, nikasema tayari Mungu anaenda kufanya. Kwa sababu wakawa wanalia hivi na hivi, mambo yakawa hivyo, lakini mambo yalipoenda hivyo hivyo mimi sikuogopa na sikuteteleka. Baadaye walipoanza kunidharau hivi na hivi, lakini baadaye Mungu akamfungua kabisa, kumfufua, nikajihisi amani, nikajihisi nguvu, na watu wengine wakaanza kufunguliwa kupitia huo binti.
Sawa, mtumishi wa Mungu, tunaona Mungu anaendelea kukutumia katika sehemu mbalimbali. Kuhusu huyu binti, baada ya kufunguliwa, unaweza kusema nini kwa watumishi wenzako wengine ambao walikuwa hawaamini na wengine walikata tamaa wakasema hii kitu haiwezekani, ni kitu ambayo haiwezekani? Unawaambia nini watumishi wa Mungu wenzako?
Watumishi wa Mungu wenzangu, cha kuambia ni kitu kimoja tu, waamini Mungu.
Sawa.
Mungu ndio mtenda miujiza, wala sio na shaka yoyote.
Sawa. Sawa.
Lakini hata kama wataona kwamba mtumishi mwenzao anafanya kazi ya Mungu, wamuunge mkono, wasiwe na wivu ya kumponda mtumishi mwenzao hivi na hivi na hivi na hivi, pasipo kufunuliwa na Mungu.
Sawa. Sawa, tunashukuru kwa niaba ya wanaotutazama sasa hivi. Tunashukuru kwa sababu Mungu anaendelea kukutumia. Kuna watumishi wa Mungu wanatumia njia mbadala na sio kumtegemea Mungu. Kuna jambo gani unataka kusema kwa ajili yao?
Mimi nachowaambia kwamba kila kazi itapimwa kwa moto. Wewe ambao unadanganya kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kuwalaghai watu, siku hili utauliza na toa hesabu. Kama unafanya biashara kwenye kazi ya Mungu, Mungu haziakiwi brother. Mungu haziakiwi watumishi wa Mungu. Na kwa wewe uko Marekani mtumishi wa Mungu, uko Ulaya, uko Kenya, uko Norway, uko Dar es Salaam, uko nje ya Tanzania, hata Zimbabwe. Kama ni mtumishi wa Mungu unatumia viambatanisho vyovyote, mimi siwezi nikazungumza sana juu ya wito wako, lakini kwangu mimi Mungu alivyonielekeza na jinsi ninavyofanya kazi, hakunipa hivyo vitu, na Yesu mwenyewe hakutumia hivyo vitu. Kwa hiyo inajua kwamba wewe mbona unatumia hivyo vitu umechemsha, na utatoa hesabu siku ya mwisho.
Live moja kwa moja kutoka Bweranka, Buhigwe, Kigoma. Tuko na mtumishi wa Mungu Eliud John. Lakini ziko shuhuda mbalimbali, tunaendelea, hatujaondoka Buhigwe, bado tunaendelea. Ziko shuhuda mbalimbali rukuki. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Nyuma ya kamera yuko Baraka Cheulius.
Kwa jina naitwa Mchungaji Enoch Mpabanga Kilangwa wa kanisa la AGCCI Mwasenga.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Okay, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tuko na dada yake na dada yetu aliyekuwa mgonjwa. Anaweza kusimulia kwa sehemu kidogo uweze kuelewa hakika hii ni kweli na sio maono wala sio uongo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Florida Mvuyekure.
Unaitwa Florida Mvuyekure.
Natokea Kitambuka.
Kitambo. Kuna mfahamuje huyu mtoto?
Huyu namfahamu kama mdogo wangu.
Ni mdogo wako? Ulimuona wakati anaumwa?
Ndio.
Sawa. Unaelezaje hali aliyokuwa nayo sasa hivi?
Mimi nikielezea kwa kweli mpaka yani na machozi yanadondoka kabisa.
Sawa.
Mimi huyu mdogo wangu alikuwa anaumwa si kawaida.
Sawa.
Mimi huyu ni mtoto wa mama mdogo.
Sawa.
Nilikuwa nimeenda kumuona nani mama mdogo.
Sawa.
Nilipoenda kule nikakuta huyu mdogo wangu yuko hali mbaya, yani hawezi kujitambua. Mama mdogo amemshika, ameshachoka. Nikamwambia sasa mama mdogo, nyie mnataka iweje? Mama mdogo akasema mimi sina la kufanya. Mimi nikamwambia hivi, hata kama mnasema hamna la kufanya, nyie ni watu wazima, badilikeni. Huyu mtoto mnataka afie hapa? Mama mdogo akasema kama Mungu alishapanga ataondoka, kama hajapanga atanipa. Nikasema mama mdogo, hapa mnapomuona huyu Devota ameshaishiwa na maji, kama hajaishiwa na maji ameishiwa na damu. Lililopo tumpeleke kwanza wapi? Hospitalini. Mama mdogo akasema ni kweli. Baba yake akasema sasa mtampelekaje? Sio mtu wa kutembea, sio mtu wa kuweka kwenye pikipiki, mtampelekaje kwa mfano? Nikasema hivi, yani hapa ni kutafuta nini? Gari. Mtafute gari mumpeleke. Yani nilimbeba mpaka nikachoka kabisa. Miguu ilikuwa inafika chini. Hawezi kujitambua, ni wa kunguruma kama ndege. Yani mpaka nilipokuwa nimembeba alikuwa anajitoa kabisa adondoke wapi? Chini. Hapa alipo alikuwa anakula mihogo gunia la kilo 50, dakika 15 zimeisha. Beseni la maparachichi alikuwa anakula kama dakika 2 amelimaliza. Maparachichi mabichi yakiwa yameiva. Na simu yake aliyokuwa nayo aliharibu kabisa akiwa anaanguzia nini? Maparachichi. Sasa huyu mtoto mpaka kupona, mimi mwenyewe nilikuwa siamini kabisa hapa nilipo. Yani nilipomuona huyu mdogo wangu huyu alikuwa amehangaika sana, yani yuko itabani. Tulipomleta hapa tukakaa hapa siku ngapi? Siku moja, siku mbili, tukaona mchungaji yeye mwenyewe Mungu aliyemteua kuja kutusaidia hamna lolote. Nikawa namwambia wifi yangu, sasa wifi, hapa kuna nini? Sasa si yule mtu anakuja kufia hapa. Mganga wa kienyeji alituambia kwamba tulipofika kule tulikaa siku mbili. Akatuambia kwamba jua likiwaka huyu mdogo wako walishampeleka, huyu ni msukule kabisa, ishakuwa msukule. Kwa hiyo jua likiwaka mimi namrudisha wapi? Duniani. Sisi tukakaa hapo tukafikiri kwamba namrudisha wapi?
Duniani.
Duniani. Jua lilipowaka tulimpakata tukiwa watu wangapi? Watano. Tukampeleka kama hapo jua linapowaka. Tukamwambia yule mganga wa kienyeji, sasa huyu hapa tumemtoa nje. Na yeye akasema msimamishe hapo hapo. Tukamsimamisha. Akaleta upanga. Huyu Devota akiwa amesimama kama hapo. Akachukua pale kwa Devota, akachukua mara tatu udongo. Akaupeleka, akasema kwamba mrudishieni wapi? Ndani. Tayari nimefanyaje? Nimemrudisha. Mi nikafikiri amemrudisha kabisa. Hapo hapo tuongee, alikuwa haongei, alikuwa haendi chooni, ni wa kukojoa hapo hapo. Yani alikuwa yani
Pale kwa mganga mlitoka, mlipata chochote pale?
Yani pale kwa mganga tulikaa pale, nikamwambia mama mdogo, mama mdogo, hapa tulipokaa hamna lolote. Kwanza pale kwa mganga alitaka kufa kabisa, walipompa vile vidawa vya kule.
Sawa.
Akazimia kabisa penyewe akafa. Mama mdogo akasema yani usiku penyewe alikuwa ameshakufa kabisa kabisa. Tukataka turudi wapi? Huko Bwelanka.
Sawa, tunataka kujua Wewe ulimuona akiwa na hali ile, ulikata tamaa na ulikuwa huamini. Na sasa hivi unachoweza kushuhudia kwa wanaotutazama, sasa hivi unaweza kushuhudiaje? Kwa semaje, ukamsemaje Mungu kwa ajili ya kufanya haya?
Yaani mimi hapa nilipo, yaani nikifikiria kabisa, nawaambia wote wasikate tamaa. Mungu anaweza, hakuna linalomshinda, na tuzidi kumtumaini Mungu. Mimi mwenyewe yani hapa nilipo nawaambia wote waniombee, kwa maana mimi hapa nilipo ni mjane, nina watoto watano, waniombee nipate kuwalea watoto vizuri. Na Mungu anisaidie kabisa, nipe ujasiri.
Amen. Unaitwa nani?
Naitwa Florida Mvuyekure.
Umeokoka?
Yaani nilikuwa sijaokoka kabisa, lakini kupitia kwa huyu mdogo wangu.
Sawa.
Yaani kwana nikiwaza mdogo wangu alivyokuwa na mpaka sasa, yaani kuanzia sasa sina mchezo tena kwa Mungu.
Amen. Live moja kutoka Bweranka, tuko Buhigwe hapa. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tunaendelea kusikiliza shuhuda. Tunarudi. Yes, mtazamaji wa CGM4 Online TV, tumerudi. Tunaendelea na mtumishi wa Mungu. Tunaye mchungaji anaweza akasimulia kidogo kuhusu huyu binti na jinsi alivyomuona. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Chubwa.
Sawa.
Kinibo.
Ni mchungaji wa kanisa gani?
Ni mchungaji wa kanisa Jipya la Mitume.
Kanisa Jipya la Mitume.
Ndio.
Sawa, ulishawahi kumuona huyu wakati anaumwa na wakati yuko mzima?
Huyu binti nilishawahi kumuonaga.
Sawa. Sawa.
Kipindi afike hapa nilipewa taarifa ya kusema kwamba Ngezi aliniambia taarifa kwamba bwana, hapa nyumbani nina dada yangu anayeumwa. Ametoa kitambuka. Kwa hiyo nilimwambia nani Bahati aje hapa nyumbani amtume mtumishi wa Mungu amuombee. Nikasema huyo mtumishi wa Mungu anatoka wapi? Akasema anatoka Kigoma. Akasema Ngezi akasema hivi, naomba ushirikiano ili mtupe maombi, mshirikiane na mtumishi wa Mungu aliyetoka Kigoma ili kwa msaada zaidi. Akasema haina shida. Wakati anatuelezea tulikuwa na ibada Jumatano ya katikati ya wiki. Mimi nikatoka kwenye ibada nikaja hapa. Moja kwa moja ibada ya asubuhi saa 12, saa 1 nikafika hapa kwenye maeneo ya Ngeze. Baada ya kumuona huyu binti, kwa kweli mimi mwenyewe mtumishi wa Mungu nilishangaa. Nikasema huyu binti yuko hivi. Nikasema huyu binti anatoka wapi? Akasema anatoka Kitambuka. Nikasema Ngeze, huyu ni dada yako? Akasema yeye ni dada yangu. Nikasema kweli? Akasema sasa mtumishi wa Mungu yuko wapi? Sasa Ngeze alitaka kumuita tufanye naye maombi siku hiyo. Nikamwambia Ngeze, muache. Inawezekana mtumishi wa Mungu ana mawazo mengi, inawezekana amefunga, yuko anaweka hisia juu ya mgonjwa huyu. Nikasema wewe muache, sisi tuombe, tukimaliza kuomba nirudi nyumbani, alafu baadaye tutaona naye. Baada ya hapo huyu binti huyu kweli nikaona kweli hali yake sio nzuri.
Ilikuwa sio nzuri.
Ilikuwa sio nzuri.
Sawa. Wewe hii kitu ulishawahi kukutana nayo awali kabla kwenye huduma zako?
Kwenye huduma zangu mimi nilikuwa bado sijakutana nazo juu ya mgonjwa huyu. Kwa jinsi ambavyo alivyokuwa.
Sawa.
Bado kabisa.
Sawa. Sasa wewe kama uliipokeaje hii shughuli? Kuna uhakika kama anaweza akarudi?
Mimi kwa imani, kwa sababu mimi mtumishi wa Mungu, lakini baada ya kuona hali yake ni ngumu, nikasema hakika labda mkono wa Mungu mwenyewe ufanye kazi.
Na ulikuwa na imani kama atapona au ulikuwa na wewe umekata tamaa?
Mimi kwa kweli imani ilikuwa ni ndogo.
Sawa. Mchungaji, imani ilikuwa ni ndogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sawa, unaweza kuambia nini watumishi wenzako? Wako wachungaji mbalimbali wanatutazama kupitia channel yetu ya Injili ya CGM4 Online TV. Unawaambia nini kwa ajili ya mambo makubwa kama haya?
Mimi ninachowaambia watumishi wenzangu tunaoshirikiana katika kazi ya Mungu, ninachoelezea naelezea kwamba hakika Mungu, yani kwa mtu ambaye anamwamini Mungu anatenda kazi. Anatenda kazi.
Sawa, tunakushukuru. Neno lako la mwisho kwa wale wanafunzi, wale wafuasi wenu, nyinyi ni viongozi mnasimama mbele kulibeba sanduku la agano.
Ndio.
Mnawaambia nini kuhusu kumtumainia Mungu?
Mimi ninachoelezea, ninaelezea kwamba hakika Mungu ukiwa mwaminifu, ukiwa na imani, kile unachomuomba Mwenyezi Mungu anakusikia. Anakusikia kabisa. Na pia nikikumbuka kwenye kitabu cha Wakorinto.
Sawa.
Wakorinto anasema kwamba Mungu akiwa upande wenu, kwamba ni nani anayeweza kuwa juu yenu? Hakika hilo somo linigusa moyoni.
Baada ya kuangalia na binti mwenyewe jinsi alivyo.
Sawa, mtazamaji wa CGM4 Online TV, kuyako majina mengi watakuita, hata Yesu Kristo walimuita, lakini tuko na mtumishi wa Mungu. Hiki kijiji wanamtambua huyu kama nani? Watu wanamhitaji. Mtumishi, tuambie.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huyu mtumishi wa Mungu mpaka sasa wengi wako wanajiuliza mambo mengi sana. Maana baada ya kutoka Kigoma kurejea mahali hapa walikuwa wanamuhisi mambo mengi kwamba huyu mtumishi wa Mungu amempokea, huyu ni Freemason. Wakasema pengine huyu ni nabii wa uongo. Sasa mimi nikawa nawaelezea, jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Mnaona wenyewe mnashuhudia kitu ambacho amekifanya juu ya binti mmoja Revota Ernesti. Nyewe wenyewe mmeshuhudia. Baada ya hapo sasa watu wakawa wananizongazonga, wanasema kwamba mtumishi wa Mungu umepokea Freemason, umepokea mtu usiyemjua. Sasa wewe mtumishi wa Mungu inakuwaje? Nikasema hapana. Nikasema kwa kweli mimi kwa maandiko ninayosoma mtumishi wa Mungu ninavyomuona, nikaona roho yangu mimi ikampokea, kwa sababu mimi katika watu ambao walikuwa hawaamini watumishi wa Mungu wa namna hiyo, wa kwanza alikuwa ni mimi. Mtumishi mmoja wa kwanza alikuja hapa, alikuwa anaitwa ni Egoni. Watu niwahi kuwaambia, nikasema huyo Egoni katika roho yangu mimi sijaamini. Lakini nikawaambia kitu ambacho nimeamini, nikasadiki, nikampokea mtumishi wa Mungu Eliud, nikasema hakika huyu ni mtumishi wa Mungu original, sio fake. Na ninaamini kwa muujiza aliyotumia wakati wa kuwa anamuombea, mimi mwenyewe nilikuwa naye nashikana naye kuomba huyu kumwombea mgonjwa, lakini sijaona dalili anayoitumia Freemason. Kwa hiyo nimesimama hapa, nimekuja hapa kuwatangazia umma wote kwamba hakika Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu aliyemwamini. Kwa hiyo ninasema kwamba huyu Eliud John hakika mimi ninasadiki ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wote nawatangazia wote wanaosikiliza chaneli hii, ninasema mtu yote anayemwamini Yesu hakika Mungu anamtumia. Amen. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya kuondoa matusi waliokuwa wanamtukana mtumishi wa Mungu. Wanasimanga kwamba wewe umempokea Freemason, nabii wa uongo. Lakini nikasema jamani, hakika mimi huyu nafsi yangu imempokea ndani ya moyo.
Kijiji kitaharuki.
Kijiji cha Bwelanka, waamini hakika kweli Mungu anatupenda.
Amen. Sawa.
Ndio.
Ushauri kwa washirika kuhusu kwenda kwa waganga wa kienyeji na kutumainia miungu mingine.
Hakika kweli wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanakuwa wamepotea.
ndio Sawa.
Mimi kwa ushauri wangu, mimi mtumishi wa Mungu, ninawashauri kwamba wamtegemee Mungu siku zote.
Sawa.
Mpaka Yesu atakapokuwa amerudi.
Sawa.
Tusikate tamaa, tuendelee kuwa na matumaini, tuendelee kuwa na imani na Mungu wetu tunayemtumikia.
Amen. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Live moja kwa moja kutoka Bwelanka, Buhigwe, Kigoma. Tutaendelea na sehemu yetu ya pili, ya tatu na ya nne. Pia ziko shuhuda mbalimbali. Yupo kijana ambaye alikuwa kichaa lakini Kristo akamfungua. Yupo pia kijana ambaye alikuwa hawezi kulala bila kunywa pombe wala kulewa. Yupo pia kijana ambaye yeye Yesu Kristo alimfufua kutoka katika wafu, alikuwa anaishi makaburini. Lakini shuhuda zote zitakuwa hapa ndani ya CGM4 Online TV. Usiache kufuatilia. Baada ya binti huyu kufunguliwa, sherehe ilifanyika kubwa sana katika kijiji hiki. Utaona hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Injili. Kumbuka sisi ni Injili, Injili ni sisi. Tuko na mtumishi wa Mungu Eliud John. Mpaka hapo hatuna la ziada kuhusu kipindi hiki, lakini ziko shuhuda mbalimbali. Tunaendelea, hatujaondoka Buhigwe, bado tunaendelea. Ziko shuhuda mbalimbali rukuki. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Nyuma ya kamera yuko Baraka Cheulius. Barikiwe.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.